Leo Chadema mmezunguka mikoa mingi hapa nchini na mkiwa na ile kampeni ya no reform no election, mmekuwa mkizunguka mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, mkiweza kueneza. Na moja ya hotuba za makamu mwenyekiti alizokuwa akizizungumza ni pamoja na kuzungumzia rasilimali zilizopo hapa nchini. Je, kwa hiki kwa Tanzania ni sahihi na rasilimali zilizopo ni sahihi kwamba kusema hata michakato ya uchaguzi kuweza kutegemea fedha kutoka nje?
Ya, Tanzania ni nchi tajiri. Yaani hii nchi anachokisema makamu wetu mwenyekiti John Heche ndio uhalisia. Hii nchi kila mahali angalau kuna mali asili. Kila mahali. Mwaka 2018 sisi tuliandika sera. Sera tuliziita sera mbadala. Tulionesha maeneo mengi sana kwenye sera. Nakumbuka mimi nimeifanyia kazi ile sera ndani ya chama. Na tukaeleza namna ya matumizi ya rasilimali za nchi yetu. Sasa kwa utajiri ambao tunao, hapa Tabora, hapa leo saizi tuko hapa Tabora, lakini zaidi ya 70% ya eneo la mkoa wa Tabora halikaliwi na watu, ni misitu. Kwa tuna utajiri wa miti hapa Tabora. Mimi hapa leo upo hapa kwangu, mlango kama ule pale wa kwangu pale hapa Tabora na ununua 150,000, 200,000. Lakini ukienda Dar es Salaam mlango kama unaupata kwa 600,000, 700,000. Kwa nini? Kwa sababu sisi huku tuna miti mingi na ni mlango imara, unaona. Sasa kutokana na utajiri huo, na ukienda mikoa mingine, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara pia. Ukitoka mkoa, ukiingia mkoa wa Mara kumejaa madini, wilaya Tarime kumejaa, tuna mbuga za wanyama pale wilaya Serengeti na wilaya Bunda. Nenda Mwanza utakutana na madini, Geita, kila sehemu, Ziwa Victoria, kila sehemu kumejaa rasilimali na utajiri wa kutosha. Lakini kwa bahati mbaya tuna umaskini wa kutosha wa watu wetu. Sasa hiyo inasababishwa na mipango tu. Wazungu walisema if you fail to plan, you plan to fail. Ukishindwa kupanga vizuri, unapanga kushindwa. Sasa sisi tumeshindwa kupanga, kwa hiyo tumepanga kufanya nini? Kushindwa. Ndio maana leo utaenda kuna shule mtoto anakaa chini, shule haina dawati. Nimepeleka binti yangu form 5 kwenye shule moja ya serikali wiki moja iliyopita au wiki mbili. Wamesema ni elimu bure. Elimu bure. Lakini nilipofika kwenye ile shule nikakuta kuna michango. Tumeandikiwa michango sijui ya uendeshaji wa shule sijui nini 80,000. Imeandikwa kabisa kwenye joining instruction. Nimefika shuleni pale nikaambiwa hii iliyoandikwa kwenye joining instruction ni michango ya kitaifa. Lakini kuna michango ile ambayo sisi tumekubaliana hapa na yeye toto 70,000. Sasa nikawa napiga hesabu wakati mimi nasoma form 5 na form 6 ada tulikuwa tunalipa 70,000. Alafu ulipe kingine chochote ile ile. Sasa hizi elimu bure kuna michango 80,000 ya wanafunzi ambayo imeandikwa kwenye form, alafu kuna 70,000 tena, jumla inakuwa 150,000. Ambao sasa imeshazidi hata wakati ule wa elimu ambao tulikuwa tunachangia. Kwa hiyo yote ni mipango ya kushindwa ambayo sisi tumeipanga, na ni matumizi mabaya ya rasilimali ya nchi. Kwa hiyo rasilimali hizi zinanufaisha watu wachache sana. Juzi nilikuwa namsikia mtu mmoja mchambuzi anasema utajiri wa nchi kwenye kada za utumishi wa umma umepelekwa kwenye sehemu chache sana. Ndio maana unaona saizi watu wanagombania ubunge sana, kwa sababu huko ndiko angalau maslahi yamejaa. Mbunge akimaliza anapata pensheni yake karibu milioni 400 ndani ya miaka 5. Lakini kuna mwalimu ambaye ametumika miaka 36 anapata shilingi milioni 60 kwa miaka yote 36. Kwa hiyo can you imagine kwamba nani yuko tayari apoteze kuwa mwalimu, apoteze kuwa daktari apate milioni 70 au 80, apoteze ndani ya miaka 40 ya utumishi wake, apoteze kuna profesa analipwa milioni 90, 100, amefanya kazi miaka 40, miaka 30 akiwa profesa wa chuo kikuu, anakuja analipwa milioni 100 miaka 30, Alafu kuna mbunge anakaa bungeni miaka 5 analipa pensheni milioni 100, milioni 400, karibu milioni 400. Sasa hiyo yote inasababishwa na mipango mibovu. Tumeshindwa kupanga. Sasa kushindwa kwetu kupanga ndio kunasababisha matumizi hayo ya rasilimali yanakuwa hivyo. Sasa sisi tumesema tukiingia madarakani tutajitahidi kufanya redistribution ya natural resources, natural wealth, ili utajiri wetu ukamnufaishe angalau kila mmoja mmoja. Lakini sisi pia tulikuwa na ile ajenda kwenye sera yetu, tuna ile ajenda ya kanda, serikali za kanda za majimbo. Kwa nini umlazimishe mtu wa kanda ya ziwa anaichimba madini, kodi yake inakusanywa na TRA Dar es Salaam au Dodoma, alafu inaenda kujenga flyover Dar es Salaam, alafu kule bado ni maskini? Sasa tutakuwa na kidogo ambacho kitachangia kwenye uchumi wa nchi, lakini kikubwa kirudi kinufaishe watu wa eneo mahalia. Kwa hiyo sisi tunaamini hivyo, na anachokisema kama mwenyekiti ni sahihi kabisa kwamba watu wetu walioko madarakani wameshindwa kupanga, ndio maana nchi imejaa umaskini mkubwa, na kwa sababu hiyo tunaendelea hivyo, miundombinu mibovu, mahospitalini hakuna, shuleni ndio hivyo, kama nilivyokupa mfano wa mimi mwenyewe nimepeleka binti yangu form 5 kwenye moja ya shule hapo. Kwa hiyo hatuna viongozi kwa sababu ya uongozi mbovu. Tunahitaji kuitoa serikali ya CCM madarakani ili tupate viongozi wazuri watakaopanga kulingana na kile ambacho tunakipata, na kila mmoja angalau kwenye nchi na kila mkoa angalau kwenye nchi ufaidike na rasilimali ambazo tunazo kama taifa.